Katika ibada ya siku ya leo naenda kuongea juu ya effective prayers. Effective prayers. Kwa sababu ni vizuri tujue how can we be able to pray effective or effectual prayers or prayers that gives you results. Maombi yanayokupatia matokeo. Kwa sababu ujasiri wetu wa maombi ni kwa sababu tunajua kwamba maombi yanatupatia matokeo. Lakini kunaweza kuwa ya kwamba tunaweza fika mahali na tuone ni kawaida kuomba na tuingie in those lethargic prayers, religious prayers, prayers that we only pray to satisfy our religious conscience, ya kwamba niko tu na ninaomba. Hiyo siyo mapenzi ya Mungu, na hayo siyo mapenzi yetu kama viongozi. Tunapokuongoza uombe, tunakuongoza ili uweze kuona matokeo katika maisha yako binafsi, katika jamii yako, katika huduma tunayomfanyia Mungu, hata katika taifa hili. Mimi naomba Mungu afanye jambo ambalo kila mmoja atasema, this is the doing of the Lord. Praise the name of the living God. Hallelujah. Wawe wenye dhambi wanamwamini Mungu, wasiomwamini Mungu. Na imefanyika mara mingi kwa Biblia. Mungu amejibu maombi ya watu wake mpaka watu wale wasioamini wakasema huu ni mkono wa Bwana. Wakati Nehemia aliomba, kuomba na kufunga kwa kipindi kirefu, miezi 4, maybe it was a partial fasting. Baadaye alipoenda kujenga ule ukuta, watu walitazama makafiri na maadui. In the book of Nehemiah chapter 6, if we read from verse 14, Biblia inasema ya kwamba aliujenga ule ukuta kwa muda mfupi mpaka makafiri na maadui wakasema huu ni mkono wa Bwana. Remember Tobiah and Sanballat, oh my God, because of what they have done. Remember also the prophetess Noadiah and the rest of the prophets who have been trying to intimidate me. So the wall was completed on the 25th of Elul in 52 days. Look at verse 16. When all our enemies heard about this, all the surrounding nations were afraid and lost their self-confidence because they realized that this work has been done with the help of our God. Praise the name of the living God. Waliangalia, wakaogopa, wakapoteza ujasiri wao wa kupinga Nehemia na wana wa Israeli, wakasema hawa ni Mungu wao anawasaidia. Na tunajua kwamba hii kazi yote Nehemia alikuwa ameianzia na maombi. Mbeleni wengi walikuwa wameanza wakashindwa, lakini kwa sababu Nehemia aliamini nguvu za maombi kwa kumtafuta Mungu, Mungu alimpatia ushindi katikati ya upinzani. Naomba Mungu akupatie ushindi katikati ya upinzani katika jina la Yesu Kristo. In your business, in your marriage, in your career, may God give you victory in the midst of opposition, in the mighty name of Jesus. We are going to succeed in the midst of opposition, in the mighty name of Jesus. Can somebody declare, I'm going to succeed in the midst of opposition, in the midst of my enemies. I am going to succeed in the name of Jesus, through the power of prayer, in Jesus' name. Bwana asifiwe sana. Maombi tunapaswa kuomba kwa sababu tunajua kwamba yako na matokeo. Na hayo ningetaka kukufundisha siku ya leo mambo matatu ambayo hutusaidia kupata matokeo katika maombi. Tukiangalia in the book of James chapter 5 from verse 16, James chapter 5 from verse 16, James anasema, therefore confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. The prayer, look at part B, the prayer of a righteous man is powerful and effective. Can we read in King James Version? The effectual, fervent prayer of a righteous man availeth much. Verse 17.
Elias was a man subject to like passions as we are. And he prayed earnestly that it might not rain, and it rained not on the earth by the space of 3 years and 6 months. And he prayed again, and the heaven gave rain, and the earth brought forth her fruit. James analifaa katika maombi ya Elijah, na anasema ya kwamba maombi ya mwenye haki yako na nguvu na yanafanya mambo makubwa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba maombi yanafaa kuwa effectual ama effective. Praise the name of the living God. Yanafaa kuwa yako na nguvu. Jina la Bwana ipewe sifa. In fact, jina lile limetumiwa hapo effectual prayer in Greek ni jina ambalo ni energio, and it is a cousin of the word energy. So these are prayers that are producing a kind of energy. Praise the name of the living God, that causes things to change or to move in the spirit realm. If you read in the Amplified Bible, that James chapter 5 and verse 16. Give it in the Amplified Bible if you can. The Bible says, confess to one another therefore your faults, your slips, and your false steps, your offenses, your sins, and pray also for one another so that you may be restored to a spiritual tone of mind and heart. Look at this part B. The earnest, heartfelt, continued prayer of a righteous man makes tremendous power available, dynamic in its working. Praise the name of the living God. So these are prayers, you can see they are heartfelt. You are praying from the heart. They are also continued. They are also being prayed from a position of right standing with God. The Bible says they make tremendous power available, dynamic in its working. Praise the name of the living God. So maombi yanafaa kuwa kama generator, yana generate power ambayo is dynamic in its working. Dynamic in its working ni kumaanisha inaweza sometimes kuingia kwa ugonjwa na ikaponya ule mgonjwa. Sometimes ile power inaweza kuingia kwa mfanyi biashara na ikamwezesha kupenya katika biashara yake mahali ambapo hangeweza kupenya katika maombi. Sometimes that dynamic power inaweza fanya hapa kanisani, inaenda inafungua wenye dhambi ama watu kule nje, inawavuta wanakuja katika nyumba ya Bwana. Praise the name of the living God. Siku ya leo tunawezaje kuomba maombi kama hayo? Maombi yanayoachilia nguvu, nguvu ambazo ni dynamic, hazifanyi tu kazi kwa njia moja. Ni kama hii stima tunatumia, wakati mwingine inawakisha taa, wakati mwingine ina drive our amplifiers. Praise the name of the living God. Na ni stima ile ile, jina la Bwana ipewe sifa. Sometimes unaikuta kule jikoni inatumika kupika. Ha? Wakati mwingine unakuta inatusaidia kwa, it's dynamic. Nayo maombi yanafaa kugenerate power ambayo ni dynamic in its working. Inaingia katika sehemu tofauti za maisha yetu na zile nguvu zinafanya kazi. Tunakataa kuomba maombi ambayo hayaachilii nguvu, hayaachilii uwezo. Praise the name of the living God. Prayer is like a power generator. It generates power. Remember the story of the woman of God, Kathryn Kuhlman. Wakati alikuwa anawekelea watu mikono wanaanguka, watu wanapona magonjwa ya kila aina. Watu wakasema pengine huyu mama kuna nyaya za stima kwa sababu alivaa nguo mrefu zinazoingia kwa nguo zake, akiguza watu wanapigwa shoka. And her critic came into one of her meeting, na kwa sababu hakukuwa na stima, wakauliza, where is the power generator? Naye kwa sababu alijua kile wanachotafuta, akawapeleka kwa chumba cha chini mahali kulikuwa kuna wanawake kama 50 Wanapiga magoti na wanamlilia Bwana. Akawaambia, this is a power generator. Kama mnataka kufuata nyaya za stima ambayo inafanya watu waanguke, inayofanya watu wabadilishiwe maisha na waponye magonjwa, hiyo nguvu inatoka kwa hawa waliopiga magoti na wanaomba. Tunatangaza ya kwamba our prayers are going to be like power generator. We are going to generate power through our prayers in the mighty name of Jesus. Na hizi nguvu zitasongeza milima, hizi nguvu zitavunja nira, hizi nguvu zitaelekeza taifa letu katika hatima yake na katika makusudi ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nakataa maombi ya kidini na maombi ya kawaida. Ninatangaza nitaomba maombi ambayo yana generate power. Praise the name of the living God. And you see, when your prayers are generating that kind of power, you'll know. Praise the name of the living God. Because these are prayers that are passionate and they are faith-filled. Praise the name of the living God. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. These are passionate prayer. Sio ile maombi unaomba ni kama hey. Ha? Unaomba ni kama uko usingizi. Hiyo sio maombi ina generate power. Maombi wakati ina generate power, hata we mwenyewe unasikia something is happening. Something is being released. Praise the name of the living God. Naomba neema ya kuomba maombi kama hayo katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, ni vibaya tu tuombe alafu watu wengine wanavunjika moyo, wanasema hii maombi hata tumeomba mingi, hata hatuoni kazi yake. Wapendwa, itakuwa ni vibaya kwa sababu we are nullifying the word of God. And the Bible says the scriptures cannot be broken. The Bible says the effectual, fervent prayer of a righteous man availeth much. Na hiyo ni Biblia. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo siku ya leo ningependa tuangalie mambo matatu ambayo yanaweza kufanya maombi yetu yawe effectual. Na tutaangalia na the prayer life of our Lord Jesus Christ. And we are going to read in the book of Luke chapter 22, beginning from verse 39. Luke chapter 22 from verse 39. The Bible says, Jesus went out as usual to the Mount of Olives, and his disciples followed him. On reaching the place, he said to them, "Pray that you will not fall into temptation." He withdrew about a stone's throw beyond them and knelt down and prayed, "Father, if you are willing, take this cup from me. Yet not my will, but yours be done." An angel from heaven appeared to him and strengthened him. And being in anguish, he prayed more earnestly. And his sweat was like drops of blood falling to the ground. In fact, this scripture is mostly captured in the Gospel of Luke. And we thank God because Luke was a doctor. Na ndiye anasema matone ya jasho ya Yesu yalibadilika kuwa matone ya damu. Verse 45 and 46, we read two more verses. When he rose from prayer and went back to the disciples, he found them asleep, exhausted from sorrow. "Why are you sleeping?" He asked them. "Get up and pray so that you not fall into temptation." Hapa, in this portion of scripture, this is one of the portion of scripture that we see the humanity of our Lord Jesus Christ. That although Jesus was 100% God, he was also man. The Bible says he was in anguish. The Bible says he was in sorrow. Alikuwa na huzuni. He was in anguish of death. Alikuwa anaona sasa hali ambayo iko mbele yake ya kwenda kufa msalabani, na akawa anahuzunika, na alikuwa na huzuni kubwa, na akajua ya kwamba mimi kupita katika hili jaribu kubwa, pasipo Mungu aweze kunipatia nguvu, pasipo Mungu, pasipo Baba aweze kunipatia ushindi, siwezi. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wapendwa, kuna mambo huwa tunakumbana nayo na tunajua hapa Mungu asipotusaidia tutaaibika, tutashindwa. Tunajua hapa siwezi na nguvu zangu mimi mwenyewe, ninahitaji Mungu.
Na hapo ni mahali ambapo unasema hapa siwezi kuomba maombi ya kawaida. Hatuwezi kuombea taifa letu maombi ya kawaida, iwe ni hali zinazokumba maisha yako binafsi ambazo unajua Mungu asiponisaidia sina nguvu za kujisaidia mimi mwenyewe. And so we see the humanity of our Lord Jesus Christ, na anakumbana na hali ambayo anamwambia Baba, kama ingewezekana uniondolee hiki kikombe, lakini sasa I am surrender to your will. Wacha mapenzi yako yatimizwe katika maisha yangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo katika mfano huu wa Yesu tunaona mambo matatu ya muhimu katika maombi yanayoweza kutusaidia kuwa very effective in our prayer. Verse 39 imetuambia as usual, as it was his custom. Let's give us 39. The Bible says, Jesus went out as usual to the Mount of Olives, and his disciples followed him. Can you give us the New Living Translation? The Bible says, then Jesus, accompanied by his disciples, Jesus left to the upstairs room and went as usual to the Mount of Olives. New King James Version, I'm looking for another word instead of as usual. Yeah, coming out, he went to the Mount of Olives as he was accustomed. It was his custom that Jesus always went to pray. Praise the name of the living God. Hallelujah. Maombi yanayokuwa na nguvu na yanakuwa effective, sio maombi ambayo tunaomba mara moja baadaye tunawacha. Ni maombi ambayo tunayafanya ni tabia yetu kuomba. Jina la Bwana ipewe sifa. The same book of Luke, in Luke chapter 21, verse 37. Luke chapter 21 and verse 37. The Bible says, each day Jesus was teaching at the temple, and each evening he went out to spend the night on the hill called the Mount of Olives. So you see that each day Jesus was teaching at the temple, and each evening he went out to spend the night on the hill called the Mount of Olives. Inaonekana kesha za Yesu hazikuwa tu za Friday. The Bible says that each evening he went out to spend the night on the hill called the Mount of Olives. And then verse 38 inasema, and all the people came early in the morning to hear him at the temple. Yaani anashinda na watu, jioni tena ameenda kukesha, asubuhi tena watu wakija, amejazwa nguvu upya na ako tayari kuwahudumia. Wale watumishi wa Mungu tumekuwa na wao Heaven's Gate, tulikuwa tunaongea juu ya spiritual burnout. Na tukasema spiritual burnout sometimes tunaipata ni kwa sababu tunatoa zaidi kuliko vile. Pengine unatoa na mfereji wa inchi 2 na wewe unajazwa na mfereji wa inchi 1. Sasa ni kumaanisha you are drained, na una suffer from exhaustion. Ni kama zamani vile tulikuwa tuna taa za utambi, mafuta yanaisha na bado unaendelea kuchoma utambi wako. Utambi wako unachomeka, unakuwa kaa. Kwa sababu gani? Mafuta yameisha. Yesu ali make sure nguvu zinapomtoka, kama vile alipoguzwa na mwanamke aliyekuwa na shida ya damu miaka 12, nguvu zikimtoka usiku anaenda anajazwa tena, asubuhi ako tayari kuwahudumia makutano ya watu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hapa Yesu alikuwa na custom, alikuwa na habit ya kuomba. Praise the name of the living God. Hallelujah. You know, one of the reasons that causes, or we can see in the life of Jesus, that gave him results with very short prayers in the public, because he was making very long prayers in secret. Praise the name of the living God. Ukiona in public unaomba maombi marefu na hakuna kitu kinachofanyika, inakwambia in your secret prayer closet you don't pray. Because what gives you result in the public, ukisema neno kunakuwa na impact, ni kwa sababu katika maisha yako ya siri umeinvest sana na maombi mengi.
Sasa ukienda in the public, unanena tu neno na mambo yanafanyika. Hiyo ndio ilikuwa unaona hata Yesu wakati mwingine angetoa tu shukurani kwa Mungu na mambo yanafanyika. Wewe jaribu kwenda kufanya hivyo. Jina la Bwana ipewe sifa. Ni kwa sababu ya investment aliyokuwa anafanya in his secret prayer life. Jina la Bwana ipewe sifa. Maombi yetu hayatakuwa effective wakati tu tunaomba mara moja. Lazima tuwe na discipline katika maisha yetu ya maombi. Na kile ambacho huwa tunajaribu kufanya hata wakati huu tunasema tunaomba siku nyingi, ni kujaribu kucultivate that discipline of prayer katika maisha yetu, ili kuwe na hali hiyo ya kwamba tunaweza kuomba kila wakati, hata wakati ya kuja tangazwa maombi, maombi yanakuwa ni our lifestyle, it is our custom, it is our habit. I pray that every one of you is going to make prayer your custom, your habit, as usual. Na sio tu maombi wakati kuna gathering ya watu wengi. Yesu ange withdraw baada ya kushinda na wanafunzi wake na makutano ya watu, anaenda kukesha peke yake. There is something that happens when you pray alone for a long time, because the impact of prayer in the life of Jesus was caused by three things. Number one, the length of his prayer. Number two, the depth of his prayer. Number three, the frequency of his prayer. Praise the name of the living God. The length of your prayer is very important. It shows your persistence. It shows your passion and your faith in God to do what you are believing him to do. Praise the name of the living God. Sio ile casual prayers. Oh Baba, najua utafanya kwa sababu wewe ni Mungu mkuu na unawachia pale. Hapana. Ukiangalia maombi ambayo tumetajiwa na kitabu cha James, James anasema maombi ya Elijah. Kumbuka Elijah vile alivyoomba. Aliomba, anatuma mtumishi wake mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, hakuna kitu kinachoonekana, mpaka mara ya saba kukaonekana wingu kama mkono wa mtu. That means he was persistent. He prayed until something happened. Aliomba mpaka kukaonekana wingu linalotoshana na mkono wa mtu. Ninaomba Bwana akupe hiyo neema ya kuomba mpaka jambo lifanyike, sio kuachilia katikati, katika jina la Yesu Kristo. Ukisoma in other gospels, like in the gospel we have read the Gospel of Luke, you can read the Gospel of Mark. Maybe I can give you where you can read. It's Mark chapter 14 and verse 32. Or if you read in Matthew chapter 26 and verse 36, we don't have to read because they are the same examples. You see that Luke, Mark, and Matthew have also captured the different aspects of that prayer of Jesus at Gethsemane. The only thing they have not captured is that his sweat turned into drops of blood. But you can see that Mark also captured Jesus asking his disciples, could you not pray with me or wait with me only for 1 hour? Jesus is asking, how long can you be able to pray? How long can you be able to persistently wait upon the Lord? Na ni vizuri kupima unaweza kuomba urefu gani. Imagine kama Yesu ameshinda na watu mchana, na Biblia inasema jioni angeenda kukesha. Watu wangapi hapa unaweza fanya kesha peke yako? Ha? Utoke kazini, uende ujitayarishe, pengine upumzike 2 hours, saa 4 uamuke, uombe mpaka saa 10 asubuhi. Jina la Bwana ipewe sifa. You see, we can complain that we are not seeing results with our prayers. Lakini unaweza kuta pia maombi yetu vile tunavyoomba, hatuwezi kuomba kama vile ambavyo Yesu mwenyewe ambaye ndiye mfano wetu. The Bible says we look unto Jesus, who is the author and the finisher of our faith. Are we praying like Jesus prayed? Because Jesus tunaona ya kwamba angeomba for hours. Number two, angeomba with a lot of depth. Depth ni kumaanisha ya kwamba hiyo kuomba mpaka anakuwa na that kind of anguish.
Those travailing prayers. You travail. The Bible says in the book of Isaiah, as soon as Zion travailed, she brought forth her children. Travailing prayers. Maombi ambayo unaingia kilindini. Biblia inasema wale wanaoenda kilindini ndio huziona kazi ya Mungu. Many times our prayer is just in the surface, but we don't go deep. Na hii ilikuwa tabia ya Yesu. Even when you read the book of Hebrews chapter 5 and verse 7, utaona ya kwamba it was his custom to pray deep prayers. The Bible says, that is Hebrews chapter 5 verse 7. Hebrews chapter 5 verse 7, the Bible says, during the days of Jesus' life on earth, he offered up prayers and petitions. Look at this, with loud cries and tears to the one who could save him from death. And he was heard because of his reverent submission. Praise the name of the living God. No wonder Jesus would tell his disciples, stay here. In the first instant, the Bible says he carried James, John, and Peter. In the other instant, the Bible says he went further alone. In fact, by the time his sweat turned into drops of blood, he was alone. I believe one of the reasons Yesu alikuwa anaondoka, anawaacha wanafunzi, it is because of the kind of prayers he was praying. Yesu alikuwa anaomba with loud cries and tears. Imagine. Praise the name of the living God. That is why angewaacha wanafunzi wake. I think that is why hata Yesu alipenda kwenda kesha peke yake. Because ukimkuta akiomba ungeshangaa, kwani ako na shida gani? Kwani ni nini imempata? Jina la Bwana ipewe sifa. Kwa sababu maombi yake alikuwa anaomba na moyo wake wote. Na hivyo ndivyo Mungu anataka. Mungu anataka maombi yetu tuombe na mioyo yetu yote. The Bible says in the book of Jeremiah chapter 29 and verse 13, Mungu akaambia wana wa Israeli, mtanipata mtakaponitafuta na mioyo yenu yote. You seek me and find me when you seek me with all your heart. Praise the name of the living God. With all your heart. Mungu anatamani kuona watu ambao wanamtafuta na mioyo yao yote, wamejiachilia. And that is how you generate power in your prayer. That dynamic power that changes things in your life, in your circumstances. You cannot just generate power in prayer when you are praying just from your mind. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na kwa hivyo tunaweza kusema tumeomba sana, lakini je, angalia urefu wako wa maombi, alafu uangalie your depth. Unaweza enda ndani kiasi gani? Unaweza enda ndani kiasi hicho ambacho Yesu aliweza kwenda because of anguish and sorrow, because of the kind of desperation alikuwa ndani yake. Anajua hapa ni Baba tu anaweza kunisaidia. Ndiyo Hebrews imerekodi ya kwamba he made loud cries and tears. Wapendwa, we must break out of the spirit of religion in prayer. We must be a people who desire to see results in our prayer life. Praise the name of the living God. Shetani anapenda watu wa kawaida na watu wanaofanya mambo kwa njia ya kawaida. Tukiomba kwa njia ya kawaida, huh? You know, there is a kind of prayer, huh, that the devil does not like. Religion does not like. Your own flesh will loathe that kind of prayer. Yani, ukiwa katika mwili hautapenda maombi kama hayo. Dini haitapenda maombi kama hayo. Shetani mwenyewe hatapenda maombi kama hayo. Lakini nimekuja nikwambie kuna maombi ambayo shetani hana shida nayo. Kuna maombi ambayo watu wa dini hawana shida nayo. Kuna maombi ambayo hayana pinch hata katika mwili wako. Hata mwili wako hautakuwa na shida na aina hiyo ya maombi. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini kuna maombi watu wameomba wakatolewa nje kanisani. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna maombi unaweza kuomba shetani aone wewe ukianza kuomba maombi ya aina hiyo, ha?
There are frequencies you are releasing in the spirit realm ambazo zinabomoa kazi yangu. Jina la Bwana ipewe sifa. Na hata penda maombi kama hayo. Na that is why hata watu wengi waliokuwa wanaomba maombi kama hayo na moyo uliobondeka na kujiachilia, utakuta hata ya kwamba kuna watu wanakuinukia, kuna watu wanakupinga, mapepo yanakupinga. Wewe mwenyewe mwili wako unakwambia wacha kuomba maombi ya aina hiyo. But deep in your spirit, unajua ya kwamba there is somewhere I am touching, and as I touch that place, something is being released. Praise the name of the living God. Power is being generated. Praise the name of the living God. I can hear that change is evident when I touch the deep of prayer. I can be able to confirm deep in me that change is inevitable. Jina la Bwana ipewe sifa. Kuna mahali unagusa katika maombi, haufai kuambiwa ya kwamba mambo yanabadilika, mambo yanafanyika. Kuna mahali unagusa katika maombi, you know and you know. Praise the name of the living God, ya kwamba mambo yanabadilika. Wapendwa, mimi nakataa maombi ya dini katika jina la Yesu Kristo. Nakataa kuomba maombi ya kimwili tu. Naomba Bwana anisaidie. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndiposa tuko na mlima wa maombi. Ukiona ya kwamba maombi ile unataka kuomba watu hawatakuelewa, ndiposa kuna nyumba kama hii ambayo unaweza kuja katika wakati wako na uweze kuomba. Ninaomba hata maombi ambayo tumekuwa tukiomba hapa na tunaongozwa, hata nimekuwa nikiambia wachungaji, watu wakija kuomba hapa na wanaomba masaa matatu, waache kuongozwa na microphone, waambiwe tunaombea hii eneo, waachiliwe masaa mawili, masaa matatu. Praise the name of the living God. Mbona kila wakati ufuatwe ukiambiwa sema hivi sasa, omba hivi sasa? Si ujiachilie hata wewe, si ufanye mazoezi ya kuomba kwa muda mrefu katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. The length of your prayer is important. Can you pray for 3 hours? Can you pray for 6 hours? Can you pray for 12 hours? Praise the name of the living God. And as you pray for hours, are you launching into the deep, or are you just chanting and saying the same words? Or are you allowing the Holy Spirit to help you to launch into the deeper? The Bible says we don't know what we ought to pray for, but the Holy Spirit intercede for us with groans that words cannot express. Praise the name of the living God. Can I hear the groanings of the Holy Spirit in your prayer? Praise the name of the living God. Or I can only just hear your mother tongue and other languages that I understand. Can I hear the groanings of the Holy Spirit in your prayer in the mighty name of Jesus? Sometimes when you are launching into the deeper, it's not just about the shouting, it is also about the depth whereby Hannah, when she was praying, it is only her tears that were coming out and her lips were moving. But I can tell you that Hannah was launching into the deeper. There are times you launch into the deeper without making loud cries, but as your tears are coming out, your heart is connecting with the depth of the heart of God, and the Holy Spirit is helping you to launch into the deeper. I declare a new phase of your prayer life, of the prayer life of the church, in the name of Jesus. There is no way we are going to see revival if we just pray ordinary prayers. There is no way we are going to see the deliverance of our nation if we pray ordinary prayers. There is no way we are going to see mighty deliverance if we continue praying religious prayers in the mighty name of Jesus. Oh my God, may God help us to pray like Jesus prayed. Praise the name of the living God. This is not about religion. It's not just about our church. It's about Jesus himself. He is our best example in prayer. That he had a custom. He frequently went to the place of prayer. It was not once. It was as usual. He was accustomed to go to the place of prayer. Some of you, you are already tired with prayer. But Jesus had a custom.
May the customer of our Lord Jesus Christ become your customer. May the habit of our Lord Jesus Christ become your habit. The habit of prayer as a believer in the mighty name of Jesus is an important habit in the name of Jesus. Praise the name of the living God. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. You know, even when we talk about righteousness, the Bible says in the book of Isaiah, chapter 64 and verse 6, as we wind up, all of us have become like one who is unclean, and all our righteous acts are like filthy rags. We all shrivel up like a leaf, and like the weed, our sins sweep us away. The Bible says, no one calls on your name or strives to lay hold of you, for you have hidden your face from us and made us waste away because of our sins. Verse 6 is very important because the Bible says the effectual, fervent prayer of a righteous man. What does it mean to be righteous? Number one, we note here in the book of Isaiah that all our righteous acts are like filthy rags. We don't become righteous before God because of our acts of righteousness. We become righteous before God because we allow God to impute the righteousness of our Lord Jesus upon us. Praise the name of the living God. And this is something you need to pray for it. Jina Bwana ipewe sifa. Because the Bible says our sins sweep us away. There are times, even when a believer, you can be overwhelmed by the power of sin. You find that you won't desire to do good, but you find evil is pushing you. And that is why our righteousness is like filthy rags. We don't become righteous because of our acts of righteousness. We become righteous because we go before God through Jesus Christ, and we allow God to impute upon us the righteousness of our Lord Jesus Christ that transforms us into the image of His Son. So that whatever we do is coming from that transformation from the inside. It's not just coming from us struggling and desiring to do good. Because sometimes when you desire and you struggle to do good, you may do it for some time. But you may get to a point where when you are overwhelmed, you are overtaken, and you are not able to resist. Because your desire to please God is a good desire. But remember, you cannot be able to do it with your own strength. So even in prayer, we can also cry to God to be able to impute that righteousness of our Lord Jesus Christ that brings transformation through the work of the cross from the inside, so that what we are doing is not just out of a good desire. Watu wale hutenda mema kwa sababu wanataka kutenda mema. Kuna mahali wanafika wanashindwa kutenda ya hayo mema. Paulo akasema yale mema ninayotaka kuyatenda nakuta siyatendi, lakini yale mabaya ambayo ninayachukia ninakuta ya kwamba yananibeba, yananisukuma na ninayatenda. Jina la Bwana lipewe sifa. So kwa kujiachilia kwake Mungu ndiye huwa anatubadilisha, ndiye huwa anatufanya tuwe haki mbele zake. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaenda na moyo uliobondeka na moyo wenye kutubu ya kwamba Baba, hata ninapokuja mbele zako mimi ninajua ni mwenye dhambi na sina haki yangu mwenyewe, kwa sababu matendo yangu ya haki ni kama matambara yaliyoraruka. So unaenda unamwambia Bwana, ni wewe unaweza kunibadilisha kutenda mema, ni wewe unaweza kunisaidia ili wema wangu ninapoutenda siutendi kwa bidii ya mwili, ninautenda kwa sababu ya haki inayotokana kwa Yesu Kristo na imenibadilisha. Kwa hivyo ninatenda haki kupitia nguvu zako ambazo umenipatia. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Unajua kuna vita tunaweza kupigana na shetani za kujaribu kutuondoa katika uwepo wa Mungu. Wewe haufai, wewe haustahili. The Bible says we approach the throne of grace with confidence. Why? By the blood of Jesus Christ. Praise the name of the living God. So usikubali shetani akudisqualify ya kwamba wewe hauna haki ya kutosha. Mwambie siendi na haki yangu mimi mwenyewe. Praise the name of the living God. Naenda na haki ya Bwana wangu Yesu Kristo na kazi aliyoifanya msalabani. Na hiyo ndio itakufanya hata Mungu aendelee kukubadilisha na ukute ya kwamba kutenda wema kwako hakutokani na struggle ya mwili, kuna kutokana na kuwezeshwa na Roho wa Mungu, kwa sababu Mungu ameendelea kukubadilisha. Wapendwa, tutaomba maombi yatakayoleta mabadiliko katika jina la Yesu Kristo. Maisha yetu yatabadilika. Nimejua nguvu za maombi na mimi nimemwamini Bwana ya kwamba hakuna hali ambayo hawezi kuibadilisha katika jina la Yesu Kristo. That is why we have invested in prayer through the Heavens Gate Prayer Mountain, because we believe in the power of prayer. Praise the name of the living God. Na tunaamini na wa generation tutabadilisha mambo mengi kupitia nguvu za maombi. Maombi yatatutengenezea njia kwa ajili ya hatima zetu, hatima za watoto wetu, hata hatima ya taifa letu katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja wingu la kidini la maombi na maombezi katika jina la Yesu Kristo, na ninaondoa hayo maombi tu ya mazoea. Ninaachilia upako wa maombi na neema ya maombi itakayotuwezesha kwenda kilindini, kwa sababu wale wanaoenda kilindini hao ndio wanaoziona kazi za Bwana. Ninatangaza tutaona matendo makuu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Oh my God, si uanze kujizoeza kukaa muda mrefu katika uwepo wa Bwana. Nimepatiana ushuhuda wangu binafsi ya kwamba wakati Mungu alikuwa ananifundisha kuomba kupitia Roho wake, angetaka nijikometa hata yale masaa nitakayekuwa mbele zake. Wakati mwingine ningeingia maombi kama kazi, ninaingia asubuhi na ninatoka jioni. Sikuwe na watu ambao hawataomba dakika 15 peke yake na wamechoka, dakika 30 na wamechoka, lisali moja na wamechoka. Situwe na watu ambao kukesha peke yake, you can kesha without struggling. Tulipoanza hili kanisa tukiwa pale Grey House, tulikuwa watu wachache, na tukaanza kufanya hizi kesha ambazo huwa tunafanya za Tuesday, na hazikuwa zinakuja watu. But the reason we started those keshas, it's God who spoke to me. Mungu aliniambia, enda kesha na usiangalie watu, kwa sababu ni wewe nimeita. Praise the name of the living God. So tukaanza kwenda kesha tukiwa watu watatu, and we would kesha the whole night. Na ikawa ni custom every Tuesday. Ha? Lazima twende tukeshe, tumefunga, tunaomba. Wakati mwingine unaomba, maombi yanaisha, mnalala kwa viti, unasoma Biblia, unachoka. Lakini katika hiyo kustruggle kuna kujengeka, unajengeka ndani yako. Kuna mjengo. Unajua hata wale wanaofanya mazoezi ya mwili kuinua hizo vitu, ha? Kuna kule kujengeka mwili wake, physical body inajengeka. Na sisi tunapo practice to be godly, tunapofanya mazoezi ya kiroho, kuna mabadiliko. So we don't pray for a long time because we are able. We do it because we are struggling. And the Bible says in that Isaiah chapter 64 and verse 7, there is no one who strives to get hold of me. No one calls on your name or strives to lay hold of you. Sometimes we need to strive to lay hold of God. Yaani unang'ang'ana umshike Mungu, kwa sababu najua bila Mungu nitashindwa. Mungu asiponisaidia kuna viwango sitaweza kuingia katika maisha yangu. Praise the name of the living God. That's striving. It comes from inside. Yes, it is a struggle. Yes, it is a battle, but you must be willing to fight that battle until you get to a place you can be able to get hold of God in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. We pray that there are people who are going to get hold of God in the mighty name of Jesus. We are going to get hold of God for our nation in the mighty name of Jesus. And God is going to act on our behalf, and we are going to see his mighty deliverance in this nation. Father, I bring down All the resistance, all the opposition, in the mighty name of Jesus. There is a place the devil does not want us to enter into our prayer lives. He wants us to remain in the shallow waters of prayer. But I declare from today, we are moving from the shallow waters of prayer and we are launching into the deep of prayer as our Master and Savior Jesus did in the mighty name of Jesus, that he was praying with loud cries and tears, that Jesus would pray until his sweat would turn into drops of blood in anguish, in travail. My Father, help us to travail, because the Bible says as soon as Zion travailed, hey, she brought forth her children. This is a season of giving birth, giving birth to your purposes, giving birth to the vision, to the dream you have entrusted to us. We are going to push and we are going to bring forth our children. We are not going to give birth to wind in the mighty name of Jesus. Hatutazaa upepo, bali tutazaa wokovu duniani, kwa sababu tunaye Mungu mkuu, Mungu mwenye uwezo. Kwa hivyo ninasambaratisha kazi zote za ufalme wa giza za kuleta maroho ya dini na ukawaida katika maombi yetu. Ninaanza kufungua watu Bwana, watakaoanza kuingia kilindini, watakaoanza kujipatia kwa maombi ya muda mrefu, watakaojiachilia kwako Bwana, that they can generate that dynamic power in the mighty name of Jesus. That dynamic power that changes things. I declare we are going to become like a generator that is generating power, power to heal the sick, power to set the captives free, power to move our businesses to the next level, power to cause our visions to become a reality. In the mighty name of Jesus, we are going to generate power, power to break barriers, power to break limitations. In the mighty name of Jesus, Reka Maganda Mashanda, our prayers are going to generate powers, power in the name of Jesus. Reka Maganda Mashanda, Reka Maganda Mashanda, because we are not going to pray in a religious way. In the mighty name of Jesus. Simama na miguu yako. Simama na miguu yako. Nataka tuombe tunapomaliza ibada hii. Wiki mbili zilizopita nikakutana na dada mmoja na akaniambia, tulikuwa tunasoma naye kanisa kule CFF pale Nairobi. Alikuwa amebook appointment, nilikuwa naona watu kadhaa pale Nairobi. Na akaniambia, "Apostle, huwezi kunikumbuka na mimi tulikuwa na wewe wakati Bishop alianza kanisa pale." Akaniambia, mimi nilikuwa napenda kukaa nyuma yako because nilikuwa natamani vile ulikuwa unaomba, vile ulikuwa unaomba na passion, vile ulikuwa unang'ang'ana katika maombi. Na hiyo inanikumbusha ya kwamba I began my prayer life somewhere. Praise the name of the living God. Praying with passion. Praying in a way that you desire to see something happening. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo nakataa kushikwa na ukawaida. Unajua tunaweza kuja kanisa kubwa kama hii na ukute tumeingia katika ukawaida na udini na kuzoea na kusikia ni kama tumefika. Ninakuja kusema hapa, mimi sijafika, hata kama wewe umefika, bado niko na safari ya kwenda. Oh my God, na ninaomba Mungu anisaidie katika hiyo safari. I need to generate a lot of power in the name of Jesus. Power to give me the momentum that I need to my divine destiny in the mighty name of Jesus. Wakati mwingine unaweza kaa na watu na watu wakakubadilisha. Wengine tunaweza kaa na watu na watu wakatubadilisha, hata zile values tulikuwa nazo, hata mambo tuliyokuwa na utajiri wake wa kuyasimamia tukabadilishwa. Mimi naamini katika nyumba hii, hata wakati tulipoanza kanisa hili, nakumbuka tukiwa hata kule Grey House, kuna maombi tulikuwa tunaomba, kuna kujiachilia tulikuwa tunajiachilia kwa Mungu, na Mungu akatusaidia tukafika mahali hapa. Tunakataa kupoteza huo utajiri katika jina la Yesu Kristo, wa kuomba maombi ambayo yako na uguzo Katika jina la Yesu Kristo tunakataa kupoteza huo utajiri katika jina la Yesu Kristo wa kuomba maombi ambayo yanabadilisha katika jina la Yesu. Sometimes when you are succeeding in a certain way, unaweza kosa ile anguish, unaweza kosa kuwa na ile travail katika maisha yako. Ni kwa sababu unaona ni kana kwamba hauna shida sana, unaona ni kana kwamba kuna mahali umefika, lakini it has nothing to do. Oh my God, fervent prayers have nothing to do with where you are. It is a kingdom principle. It is a kingdom lifestyle in the mighty name of Jesus, ambayo tunapaswa kuendelea nayo, that we may maintain our success and we may continue moving forward to our divine destiny. Na kwa hivyo ninaomba huo uhalisi wa maombi urudi katika madhabahu haya, huo uhalisi wa maombi uingie katika madhabahu haya. Kama kuna uhalisi, kama kuna utajiri tumepoteza wengine katika maisha yetu binafsi, katika madhabahu haya, oh my Father, aiko kwina njĩra twahoyaga Ngai na nĩ twateanĩirie Mwathani, tũcokerie Mwathani kũhoya na kĩgi, kũhoya Mwathani na ngoro ihehenjekete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Turudishie Bwana kuomba na mioyo iliyobondeka, reka maganda mashanda, maombi ambayo Mfalme yatatusaidia Jehova, reka maganda mashanda, kuingia kiwango kipya ambacho unataka tuingie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shaka maganda. Sasa Baba, anza kuinua watu. Kuna watu hapa Bwana waliojua njia zinazoenda kilindini. Kuna watu walijua hizo njia. Kuna watu walifundishwa na Roho wako na wanajua hizo njia. Tunajua hizo njia. Nĩtũĩ njĩra ĩyo ĩrĩa ĩthiaga kũu kũriku. Tunajua hiyo njia inayoenda kilindini. Bwana turejeshe. Reka maganda mashanda, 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 reka maganda mashanda. Cause this church, my Father, to become like a power generator, generating the power of prayer in the name of Jesus. Shaka maganda, power that is going to cause things to happen. Hey Shaka maganda, hey Shaka maganda, power that is going to scatter the works of the enemy in the mighty name of Jesus. Power that is going to break every limitation, break every resistance in the name of Jesus. Kila baganda bashanda, kataa ukawaida. Mwambie Bwana, nataka kuomba vile Yesu alivyoomba. Nataka kuomba vile Yesu alivyoomba. Yesu alijua ni Baba anaweza kumsaidia. Yesu alijua ushindi wake uko mikononi mwa Bwana. Alijua ya kwamba Mungu asipomsaidia hana mwingine wa kumsaidia. Reka maganda bashanda. Wakati mwingine tunaomba ni kama by the way, ya kwamba Mungu ukija ni sawa, lakini hata usipokuja ni sawa, hatuna shida sana. Lazima tuombe as if everything depends on God. Reka maganda mashanda, and continue working as if everything depends on us. In the name of Jesus, pray as if everything depends on God. Depends on God. If God will not come through for you, if God is not going to intervene for you, in the mighty name of Jesus, you are bound to fail. Rekabaganda bashanda. Rekabaganda bashanda baganda. Rekabaganda bashanda. Rekabaganda bashanda baganda. Rekabaganda bashanda. Mwambie Bwana, nirudishie roho wa maombi, roho wa maombi, Roho Mtakatifu. Oh my God, mimi sitaibika kulia mbele zako.
Sitaaibika kujiachilia, kwa sababu ninajua kule umenitoa, ninajua umenitoa mbali, ninajua kule ninaenda hakuna mtu anaweza kunisaidia. Kule unanipeleka Bwana, hakuna mwanadamu anaweza kunisaidia. Ni wewe peke yako unaweza, ni wewe peke yako unaweza, ni wewe peke yako unaweza. Huduma hii ni wewe peke yako unaweza kutusaidia. Taifa hili ni wewe peke yako unaweza Bwana. Shaka baganda bashanda, reka baganda bashanda, reka baganda bashanda, reka maganda bashanda, reka maganda mashanda. Ninawafungua katika jina la Yesu Kristo. Ninawafungua kuingia kilindini. Ninawafungua neema ya kuomba kwa muda mrefu sasa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ninawaingiza kiwango kingine, kiwango kingine cha maombi na maombezi. Ingia kiwango kingine. He shaka maganda, he shaka maganda. Mahali utaomba mpaka mambo yaanze kufanyika. Mahali utagenerate nguvu katika maombi yako. You are going to generate shaka maganda. You are going to generate power in your prayer. Power in your prayer. Hey, shaka maganda. You are going to pray passionate, reka maganda, and faith filled prayers in the mighty name of Jesus. Shaka maganda, reka maganda, reka maganda mazia, reka maganda, reka maganda. We overthrow the spirit of religion. We overthrow Shaka maganda, the spirit of religion. Shaka maganda in our prayers in the mighty name of Jesus. We are not going to make religious prayers in the mighty name of Jesus. Shaka maganda, reka maganda mazia, reka maganda mazia, reka maganda. You are going to pray like a generator, generating power. Hey, shaka maganda, reka maganda ma, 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 reka maganda mazia. Oh my God, oh my King and my Savior, oh my trust and my hope. Oh my God, si umtazame Yesu na umwambie bila wewe siwezi. Hii safari ya imani sitaweza bila wewe Bwana, kuishi maisha matakatifu bila wewe sitaweza. Wewe ndio utanisaidia niishi maisha matakatifu. Wewe ndio utakayenisaidia, utanipa ushindi katika ndoa, utanipa ushindi katika afya yangu, utanipa ushindi katika maono niliyo nayo katika jina la Yesu Kristo. Utanipa ushindi hata katika taifa langu, utatupa ushindi Bwana. Reka maganda bashanda, reka maganda mashanda, reka maganda mashanda ba, reka maganda bashanda, reka maganda bashanda, reka maganda mashanda, reka maganda. Push like a woman in labor. Reka maganda. We have come to the time of giving birth to children. There must be the grace to push, to travail in the mighty name of Jesus. We must push our vision, push our dream, push the destiny of our nation in the mighty name of Jesus. Reka maganda, we are going to give birth to the purposes of God in our generation, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Waliopoteza neema, waliokuwa nayo katika maombi, pokea hiyo neema tena, pokea hiyo neema tena. Waliojua kuingia kilindini, fungua hizo njia tena, hizo njia zifunguke tena, hizo njia ziendazo kilindini. Hey, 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 shakabaganda, shakabaganda mazia. Oh my God, pokea hiyo neema tena, pokea hizo nguvu tena. Ndio, hata madhabahu haya tunaomba urejesho wa neema ya maombi. Tunakataa roho ya dini, tunakataa maombi ya kawaida. Ndio, ndio, ninavunja vunja kila roho katika madhabahu haya ya ukawaida, ya dini, ya mazoea. Hey, shakamaganda, reka maganda ma, reka maganda mazia, Reka bagandama, reka magandama shanda, reka bagandamazia, reka bagandama, reka magandamazia, he shakabaganda, he shakamaganda, he shakabagandama. Have your way, Holy Spirit. Restore the praying anointing in our midst. We refuse to pray ordinary prayers in the name of Jesus. And we pray for your power, the praying anointing, in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. We are going to travail in prayer. Rekabaganda, that we may bring forth our children, that we may bring forth our dreams, our visions. We are not going to give birth to wind. Hatutazaa upepo, tutazaa wokovu, tutazaa wokovu katika jina la Yesu. Ninaomba ya kwamba hatutaomba maombi ya kawaida. Tunakataa kuomba maombi ya kawaida katika jina la Yesu. Kuna Mungu juu mbinguni ambaye anajibu maombi, lakini lazima tutafute kuomba kama vile Yesu alivyoomba. Biblia inasema alijibiwa, alipata majibu, alipata majibu. Kela baganda bashanda baganda babosi mekahata baganda babosh mekahata baganda babosh reka baganda bashanda. Twaingia kiwango kipya cha maombi, twarejeshewa upako na neema ya maombi tuliyoipoteza katika madhabahu haya siku ya leo, katika maisha yetu Bwana. Reka baganda bashanda baganda, reka baganda bashanda baganda bazeria makayata ribahanta baziama. Twarejesha uzuri huo wa kushikana na Roho wako na hata kuomba muda mrefu na hata kukesha. Reka maganda bashanda. Twapokea huo uzuri tena, twapokea huo wepesi tena. Naondoa kila uzito. Reka maganda, uzito wa kutoka kuzimu, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa. Uzito wa maombi, uzito wa maombi, pe pe pe, ondoka sasa, ondoka sasa. Natangaza kuwe na wepesi, natangaza kuwe na wepesi. Naharibu kila upinzani, naharibu kila uzito katika jina la Yesu. Naondoa kila uchovu katika jina la Yesu Kristo. Naondoa kila kuzuiliwa na kufungwa katika jina la Yesu. Na Baba, ninafungua watu wako sasa, ninawafungua Bwana, waingie kilindini, waombe kwa wepesi, waombe muda mrefu, waombe bila kung'ang'ana, waombe na matokeo, waombe maombi yanayotoa nguvu, nguvu zinazobadilisha hali na mambo katika jina la Yesu Kristo. Taifa letu litabadilika, mji wetu, jamii zetu, maisha yetu, hata maono yetu yatatimia. Ndoto tulizo nazo hata katika mwaka huu zitatimia. Kela baganda baboshe, kela baganda baboshe, kela baganda baboshe. Inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, ninapokea neno lako na ninaamini ya kwamba ninaweza kuomba kama vile wewe Yesu ulivyoomba maombi yaliyokuwa na matokeo. Nisaidie katika kuomba maombi marefu hata kukesha. Nisaidie Kuingia kilindini cha maombi. Nisaidie kuwa na tabia ya kuomba kila mara. Siku ya leo ninapokea neema ya maombi iliyokuwa juu yako ewe Yesu. Kuanzia siku ya leo ninaipokea katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pokea hiyo neema. Receive the grace of prayer that was upon our Master, that was upon our Savior, in the mighty name of Jesus. May that grace work in your life in the mighty name of Jesus to generate that dynamic power to change every situation in your life. In Jesus' name we pray.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu Baba milele na milele. Amina. Nasema Huu milele na milele.
Milele na milele.
Oh, wewe ni Mungu mwema milele na milele.
Milele na milele.
Oh, napaza sauti yangu mbele zako Baba.
Milele na milele.
Oh, mkono wako umenibeba, umenibeba.
Milele na milele.
Yeah. Nguvu zako zimenishikilia Baba.
Milele na milele.
Milele. Kama si wewe ningekuwa wapi Baba?
Milele na milele.
Oh, kama si mkono wako, kama si mkono wako na milele.
Milele na milele.
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, unayetunza maagano. Ninasimama na neno lako. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, unayetunza maagano. Ninasimama na neno lako. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Baba
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba,
unayetunza oh maagano, na ninasimama
unayetunza maagano. Nasimama
na neno lako.
na neno lako.
Wewe ni Mungu, oh wewe ni Baba, nasema wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, unayetunza maagano.
wewe ni Baba unayetunza maagano, na ninasimama
Ninasimama
na neno lako.
na neno lako.
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, uaminifu wako
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, uaminifu wako waka milele.
oh, tunakuabudu Baba, tukisema
Tunakuabudu wewe ni
uaminifu wako oh,
uaminifu wako waka milele.
tunakuabudu, oh, tukisema uaminifu wako
Tunakuabudu uaminifu wako waka milele.
Yahweh, tunakuabudu tukisema wewe uaminifu wako
Tunakuabudu uaminifu wako waka milele.
umetulinda Baba, umetuongoza Baba.
Tunakuabudu
Oh, uaminifu wako
uaminifu wako waka milele.
oh, haleluya,
Tunakuabudu
tukisema oh, tunakuabudu Baba.
tunakuabudu
Twatazama nyuma twaona umetulinda, twatazama nyuma twaona umetuongoza. Oh, umetushindania vita ambavyo hatungeviweza peke yetu. Kama si mkono wako uliotubeba mpaka mahali hapa, adui zetu wangetumeza tungali hai. Lakini wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni mwaminifu. Oh, tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako. Wewe ni mwema sana Baba, wewe ni mwema sana Baba, wewe ni mwema sana Baba. Oh, twalibariki jina lako, twaliinua jina lako, twalitukuza jina lako. Ah, ah, eh, eh, ah, ah. Twalibariki jina lako Yesu. Receive our praises because of your goodness, O God, and your love and your kindness, and for your never failing love, your never failing mercy. We bless you. Asante. Asante, asante, hey Yesu, Yesu, asante, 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 Yesu, Yesu, twasema asante kwa neema, kwa baraka, Yesu, Yesu, asante kwa utwalizi, kwa faraja, Yesu, Yesu, asante, asante, twasema asante Yesu, oh, twasema asante, asante, Yesu, twasema kwa baraka zako Baba, Shukuru, asante, asante, fadhili zako Baba nashukuru, nasema asante kwa wema wako, fadhili zako Baba nashukuru.
Asante kwa wema wako, fadhili zako, nashukuru. Asante kwa wema wako, fadhili zako, nashukuru.
Oh, nasema asante.
Asante kwa wema wako, fadhili zako, nashukuru.
Waliokombolewa waseme asante. Oh, nashukuru, nasema asante.
Asante kwa wema wako, fadhili zako, nashukuru.
Nakupa sifa Baba, nakuinua Yawe, oh, nakuimbia Jehova Baba, nasema asante.
Asante kwa wema wako, fadhili zako,
Haleluya, haleluya, nashukuru